إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوان في الله، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. قال الله تعالى: إن للمتقين مفازا. Ndugu zangu katika imani, waheshimiwa Waislamu, fursa hii adhimu baada ya kumhimidi Allahu tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani za ziada kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fursa hii naichukua kukuhusia ndugu yangu katika imani, na bila kusahau nafsi yangu, sote kwa pamoja kumcha Allahu tabaraka wa taala. Wamefaulu wenye kumcha Allahu tabaraka wa taala. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala tuwe miongoni mwa wanaomcha Allahu tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, kwa muda huu nina hamu ya kuzungumza na ndugu zangu katika imani sababu za nusra. Sababu za nusra ndiyo mada yangu biidhnillahi alkarim, sababu za nusra. Na kama mnavyoelewa, mwanadamu anatafuta nusra katika afya yake, katika riziki yake, katika amani yake, katika familia yake, katika shughuli zake zote. Muislamu, mwanadamu anahitaji nusra. Sasa tunataka tukumbushane sababu za nusra, isiwe unazitaka na sababu hizi au unataka nusra lakini upiti katika njia zake. Ndiyo yale maneno ya wana wa chuoni na baadhi ya wasomi wameyanasibisha kwa mwana wa chuoni mkubwa Imamu Nasiruddin al-Albani rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a, pale aliposema tarju najata walam tasluk masalikaha, tarju najata walam tasluk masalikaha, inna safinata la tajri ala al-yabas man talaba al-ula sahiran al-layali, kama alivyosema maneno haya matukufu kwamba tariju, unataraji, unataka annajata, mafanikio, unataka annajata, uokozi, uokolewe, lakini walam tasluk masalikaha, upiti katika njia ile ya kupata uo uokovu, hiyo nusra, uo ushindi, upiti. Akasema inna safinata, hakika safina, utakavyoitafsiri merikebu, meli, mtumbwi, la tajri ala alyabas, hujapatapo kuona. Na bahati nzuri tukizungumza tuko kando kando na ziwa letu la Victoria, na wewe safina unaijua. Ukiteremka kidogo hapo bandarini utaona meli, utaona mitumbwi, utaona boti za kawaida, lakini hujapatapo kuona kwamba safina, meli, mtumbwi Unatembea nchi kavu. Inna safinata la tajri ala al-yabas, ijaonekana haitokuwepo. Hata inapotokea mafuriko ndio wanasema mahala fulani yamekuwa mengi, wametumia mtumbwi, lakini kwa sababu ni nini? Ni kuwepo maji. Lakini nchi kavu huwezi kuona hata mara moja meli inatembea nchi kavu. Kwa hiyo akasema man talaba al-ula, mwenye kutaka, mwenye kutafuta kuwa juu. Hapa alikuwa anazungumza katika mlango wa ilmu, lakini inaenea katika mlango wa riziki, katika mlango wowote ambao mwanadamu anahitaji kupata nusra ya Allah tabaraka wa taala. Sahira layali, ulala tongo macho huyu mtu anayetaka mafanikio. Kama ni msomi hawezi kuweka vitabu pembeni akalala akitaraji kwamba ilmu itaingia kichwani bila kuihangaikia. Kwa hiyo katika kupita kwenye mapito sahihi, hapo ndipo kuna mafanikio. Kwa hiyo hata nusra ya Allah tabaraka wa taala kutupata sisi lazima upite katika mapito hayo. Tunahitaji nusra, ndugu zangu katika imani, na nusra hii tunahitaji fi dunia kisha wal akhirah. Tunataka kunusuriwa na Mola tabaraka wa taala. Kwa hiyo nikaona tuzungumze sababu za nusra, ili wakati tunazitafuta hizi sababu tufanye haya ambayo tutajaribu kuyataja. Hayotokuwa yote, lakini tutajaribu kuyadokoa dokoa, mtu ashikamane nayo biidhnillahi alkarim. Huyu mtu au wewe au mimi tutanusurika. Ndugu zangu katika imani, jambo la kwanza kabisa la wewe na mimi kupata nusra, attaqwa Allah, ni kumcha Allah tabaraka wa taala. Kumcha Allah tabaraka wa taala. Na taqwa ni neno adhim, lakini tunawapata watafsiri wa neno hili wengi wametafsiri katika salaf wema waliotangulia, lakini imekuwa ladaina mbele yetu tunachukua sana tafsiri ya sahaba aljalil Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wa arda. Ni huyu ni ibn ammi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama wa sihrihi, huyu ni mtoto wa babake mdogo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, lakini vile vile ni mkwewe, amuolea bintie mpendwa Fatima binti Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama. Lakini kwa ujumla Ali ni Banu Hashim na ni katika ahlul baiti Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama. Huyu katafsiria taqwa ni nini, ingawa waliotafsiri taqwa ni wengi katika wanachuoni wetu wa zama za sasa na za zamani, kuanzia katika sahaba mpaka katika tabi'i tabi'in mpaka katika aima, lakini tutatosheka na kauli ya Ali katika mlango wa taqwa. Yeye anasema taqwa, kumcha Allah tabaraka wa taala, ni alkhawfu biljalil. Mwanadamu kwenye moyo wake awe anamhofu Allah tabaraka wa taala, yuko peke yake, yuko na watu, yuko mbali, yuko karibu, moyo wake Muislamu huyu ana hofu na Mola wake tabaraka wa taala. Hii ni sababu ya kwanza ya maana ya taqwa. Tunaposema taqwa Allah ni sababu ya nusra, lakini akaongeza neno jingine, sema wala amalu bitanzil. Mtu anayetaka nusra katika uchamungu, Ali radhiallahu anhu akasema uchamungu maana yake ni kutenda matendo kwa mujibu wa ushusho wa Allah tabaraka wa taala, Al-Quran Al-Karim. Wewe mambo yako unayoyatenda yawe unayatenda kwa kupitia katika kitabu cha Allah tabaraka wa taala, al-amalu bitanzil. Lakini hakuishia hapo, akasema walqanaatu bil yasir wa fi riwaya bil qalil, kutosheka huku ukifanya juhudi Allah alichokupangia, ukifanya juhudi ukatosheka na hicho kichache Allah alichokupangia, ukawa ni mwenye kutosheka kwenye moyo wako, ukawa na qanaa, ukajua Allah tabaraka wa taala, nafanya juhudi, sio mzembe, lakini Allah kapanga hivi kwa sababu Allahu yabsut wa yaqdir.
Allah anakunjua na kuna anaowakadiria kidogo. Kwa hiyo huenda mimi niko katika wale waliokadiriwa kidogo. Kwa hiyo unafanya juhudi lakini unatosheka. Lakini akasema takwa tena, wal istidadu liyaumi rahim. Ucha Mungu maana yake ni kufanya maandalizi wakati wote unapokuwa ukifanya juhudi zako, sa'i zako, wakati wote ujue unaweza kukutana na Mola. Kwa hiyo unafanya maandalio wakati wowote Allah anaweza akakuchukua. Kwa hiyo unakuwa tayari kwamba mimi nipite hapa, hapa nisipite, hii ni halali niitekeleze, hii ni haramu niiache, hii ni tauhid nitekeleze, hii ni shirki. Hiyo ndio istidad, kufanya maandalio ya siku ya safari yako ambayo huja ghafla. Ndio amesema mmoja katika wasemaji akasema, ya man biduniyahu ishtaghala, ewe ambaye umeshughulika na dunia kama tunavyoshughulika kila mtu yoyote, hata umri umekwenda, lakini bado matumainio yanakuwepo. Ya man biduniyahu ishtaghala wa gharrahu tulul amal, kwa kudanganya, kwa kughuri matumainio marefu. Kila mtu huwa na matumainio yake. Sote hapa kila mtu ana mpango wa miaka 5, miaka 10, miaka 15. Kwenye moyo wako inapita ikakudanganya matumainio marefu, lakini akasema walmautu yati baghtatan au faj'atan, mauti haya tabia yake huja ghafla, yanakata mikasi kila mara. Wewe wangapi unaowajua ambao wameondoka kama mzaha mzaha, lakini ndio wamekwishaondoka. Kwa hiyo ujue mautu yati faj'atan, lakini walqabru sunduqul amal, ukishakufa kaburi lako linafungwa, ndio sanduku la matendo, hutendi tena. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa wakati wote katika mlango wa takwa afanye haya ambayo tumeyaona kwa mujibu wa maneno ya sahaba mtukufu Ali radhiyallahu anhu arda. Lakini takwa ubora wake kwamba ni sababu ya nusra, Allah mwenyewe kazungumza. Ukisoma suratu Talaq aya nambari 2 mpaka 3, Allah amesema wazi, ukitaka nusra ufanye takwa. Akasema wamay yattaqillah, na yule atakayemcha Allah tabaraka wa taala, kama tulivyoona namna Ali alivyosema, ukawa na hofu ya Mola tabaraka wa taala, ukatenda matendo yako kwa mujibu wa kitabu na sunna, lakini ukatosheka ukakinaika kwa kichache ulichokadiriwa na Mola, huku ukifanya juhudi, lakini unasema hapa ndipo makadirio yangu, hizi ni juhudi zangu, lakini haziwezi kushinda makadirio niliyokadiriwa na Mola, lakini na maandalio ya siku ya mwisho. Basi Allah tabaraka wa taala sema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yeyote atakayemcha Allah tabaraka wa taala, hii ni sababu ya nusra. Hata kama ambaye amejifunga kiasi gani, Allah atakujalia mahala pa kutokea. Hakuna njia ya kutoka, lakini Allah yaj'al lahu makhraja, atamjalia huyu mja mahala pa kutokea. Na angalia katika sababu hii ya kwanza ya nusra, wa yarzuquhu, amemcha Mola wake, kafanya juhudi, Allah atamruzuku huyu mwenye kumcha min haythu la yahtasib, katika hali ambayo hakutaraji. Amekwisha kata tamaa, ni jioni kama hii hajapata hata chochote cha kupeleka nyumbani kwake, lakini ghafla unakuja labda msikitini, Allah tabaraka wa taala anafungua mlango wa kheri kupitia msikitini kwa moja katika ndugu zako katika imani. Tena saa nyingine hujanyosha mkono tu, mtu fulani Allah mwenyewe anamuelekeza, unaona anakukunjulia kitu fulani, na wewe unakuwa unazungumza. Saa nyingine unaweza hata ukamwambia yeye, bwana, nyumbani kulikuwa hakuna kitu kabisa, watu wangu walikuwa ndio kweli wanaenda kulala njaa, alhamdulillah. Lakini sababu kubwa ni takwa. Umejilazimu muda wote, umefanya juhudi za kutafuta riziki, Allah hajafungua, lakini hukutoka katika toa yake, hukutoka katika maelekezo, hukutoka katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ghafla Allah tabaraka wa taala yarzuquka min haythu la tahtasib, anakuruzuku katika njia ambayo wewe hukutaraji. Kwa hiyo takwa ni moja katika sababu ya nusra, na Allah hakuishia hapo katika kuzipanga sababu hii. Sababu ya kwanza katika mlango wa takwa, Ukiendelea kusoma talaka yenyewe, Allah amesema tena, waman yattaqillaha, na mwenye kumcha Allahu tabaraka wa taala, yaj'al lahu min amrihi yusra, anamjalia jambo lake kuwa jepesi. Pale ambapo ulitamani au ulikuwa unadhani kwamba ni pagumu, Allah anapafanyia taisir kwa sababu ya ucha Mungu. Unanusurika katika jambo ambalo ulikwenda kupoteza matumaini kabisa, lakini umejilazimu na ucha Mungu, Allah akakuletea jambo likawa jepesi. Unazungumza peke yako, sikutaraji bwana, kulikuwa kuna fulani pale, kuna alani au wana nguvu, lakini imekuwa kama nini? Kumbe nyuma ni uchamungu wako. Kwa ndugu zangu katika imani, nusra tunazozitaraji kwenye mambo yetu mbalimbali, saayuna la shatta, mahangaiko yetu ni tofauti tofauti, lakini kujilazimisha katika uchamungu ni sababu ya kupata nusra ya Allah. Na yeye Allah kaendelea akasema, waman yattaqillaha yukaffir anhu sayiati wa yu'dhim lahu ajra, na yule mwenye kumcha Allahu tabaraka wa taala, yukaffir, anamfutia, anamsamehe kwake makosa yake. Ndio kanuni ya Allah tabaraka wa taala, yukaffir anhu sayiati wa yu'dhim lahu ajra, anamfanyia jambo lake katika malipo yalikuwa makubwa kabisa. Kwa hiyo Waislamu, sababu ya kwanza ya nusra, tujilazimishe kumcha Allahu tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, sababu ya pili ya nusra, atawakkul ala Allah, kumtegemea Allahu tabaraka wa taala. Ukweli wa kumtegemea kwa kuchukua sababu almashrua, kwa sababu atawakkul maanahu kumtegemea Allah ni i'timadu ala Allah, ni kujiegemeza kwa Allah tabaraka wa taala, ma akhadhi alasbab almashrua, lakini pamoja na kuchukua sababu za kisheria. Kama ni kwenda kazini uende kazini, kama ni mkulima uende kwenye kilimo, kama ni mwanafunzi uende darasani, kama unataka mtoto uoe, kama ni mwanamke uolewe. Hizi ni asbabu almashrua, alafu mtawakkali Allah tabaraka wa taala. Sasa Allah mwenyewe katika kumtawakkal, yeye mwenyewe amesema waman yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Kwenye kipande cha aya ya mlango wa takwa amesema mwenye kumtegemea Allah basi mwenyewe Allah anamtosha. Katika ya hadithi ya Imam Ahmad katika musnadi wake kutoka kwa Abdullah ibn Abbas annahu hadathahu annahu rakiba khalfa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mwenyewe Ibn Abbas anasimulia kwamba alipanda katika kipando nyuma ya kipando cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume akiwa kama ni dereva, lakini Mtume anataka kumfundisha maneno ya kheri kijana huyu. Faqala, akasema kumwambia lahu, yeye huyu Ibn Abbas akamwambia, ya ghulam, ewe kijana, inni muallimuka kalimatin, mimi nataka nikufundishe maneno. Akaanza kumfundisha kwa niaba ya umma wote wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema ihfadhillaha yahfadhuka, hebu muhifadhi Mwenyezi Mungu. Sasa Allah anahifadhiwaje? Ni kuhifadhi maamrisho yake. Ukimhifadhi Allah tabaraka wa taala, maana yake ni kuhifadhi sheria zake, maamrisho yake. Kile kitendo cha kuhifadhi hayo, yahfadhuka, Allah atakuhifadhi vile vile. Lakini akaendelea akamwambia, ihfadhillah tajidhu tujahak, hebu muhifadhi Allah, sheria zake kawaida, utamkuta amekuelekea. Hizi ni sababu za nusra, ndugu zangu katika imani. Wa idha saalta, na ukitaka kuomba, pindipo unataka kuomba maombi yako, mambo ni magumu, kabla hujaenda kwa waja viumbe wenzio, fasalillaha, basi muombe Allah tabaraka wa taala haja zako, mwambie yeye ndiye mwenye kulainisha hawa viumbe. Saa nyingine umemuomba wewe, ukimaliza katika ile tawakkuli yako umemuomba yeye Allah tabaraka wa taala, yeye atawaamuru hawa viumbe kusikiliza yale maombi uliyemtaka yeye, wakatekeleza hawa waja wake kutekelezea wewe. Lakini wa idha sta'anta, Ukitaka msaada, ukitafuta msaada, kabla hujautafuta kwa viumbe, fasta'in billahi, muombe Allah tabaraka msaada. Lakini asema wa'lam, hebu tambua, anna al-ummata, kwamba umma, watu, kundi, la ujtamau ala an yanfa'uka, lau watakusanyika watu wa Mwanza, watu wa mtaa wako wa Uhuru, wa Rufiji, watake kukunufaisha katika jambo fulani, lam yanfa'uka, hawawezi kukunufaisha illa bishai'in, ukiona umenufaika wewe unayemtegemea Allah, isipokuwa kwa kile kitu ambacho kad katabahu Allahu laka, Allah alikwisha kiandika kwako mapema kwamba utakipata, ndio utanufaika nacho. Lakini hata tungekusanyika wote tunataka kumnufaisha fulani, wallahi hatuwezi kumnufaisha. Lakini ukiwa tumemnufaisha na sisi si kwa ujanja wetu, ni jambo ambalo Allah yeye ameshalipitisha kwamba tutamnufaisha fulani sisi, na yeye ajue anayenufaika na sisi kanufaika kwa sababu ya Allah tabaraka wa taala. Lakini ya kuishia hapo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sema walau jitamau, na lau wangekusanyika. Huku ilikuwa ni upande wa manufaa, sasa ni upande wa madhara. Ala an yadhurruk, lam yadhurruka illa bishai'in qad katabahu Allahu alayka, hawawezi kukudhuru wakakusanyika watakavyokusanyika wakutake kukufanyia madhara. Lam yadhurruka, kamwe hawawezi kufanya nini? Kukudhuru, illa bishai'in, isipokuwa katika kitu ambacho kad katabahu Allahu alayka, Allah alikwisha kiandika mapema juu yako kwamba kitakupata kupitia kwa waja wake fulani. Hicho kibaya kikupate, lakini wao wafanye mpango mzima wa kukudhuru hawawezi, kwa mtu anayemtegemea Allah tabaraka wa taala. Na Mtume akasema rufi'atil aqlam, kalamu zilishanyanyuliwa zamani. Allah wakati kama mnavyoelewa mkusanyiko wa mwanadamu, kama Mtume alivyotueleza katika hadithi sahihi, kwa maana yake kwamba mwanadamu hukusanywa umbile lake katika tumbo la mama yake, kama Mtume alivyosema sallallahu alaihi wasallam, kwa muda wa hicho kipindi ambacho kasema miezi 9, lakini ikawa kuna zile 40 40. Unaanza wewe ni nutfatan, ni mbegu za uzazi, na hii nutfa kama mnavyoelewa ni amshajin, ni yenye kuchanganyika kiume na kike kwa muda wa siku 40. Wewe ni nutfa tu, ni mbegu ya uzazi. Kisha 40 ikipita, Allah tabarak wa taala anabadilisha, unakuwa alaqatan, unakuwa ni pande la damu lililokuwa muallaka kwenye kizazi cha mama yako, limetundikwa mpaka 40 nyingine inakuwa mudghatan, ni pande la nyama ambalo kama ilivyokuja katika Suratul Mu'minun, fakasawna al'idhama lahma, kisha lile pande la nyama linavishwa mifupa, nyama zinakuwa juu ya mifupa kama unavyojiona leo. Lakini pale pale kisha utumwa malaika, akaamriwa afanye yafuatayo kwako: aandike ajali yako, aandike riziki yako, aandike umri huo wako, aandike wewe ni shaqiyun am sa'id, wewe ni mwema au ni muovu. Kwa hiyo inaposema rufatul aqlam, kwamba kalamu zilinyanyuliwa, ni wakati huo mambo yote yamefanyika ukiwa katika rahim, kwenye kizazi cha mama kwa muda huo. Kwa hiyo yale unayoyafanya yote yamekwisha andikwa zamani, kalamu zilishanyanyuliwa. Usipate tabu hapa duniani, mtawakkali Allah ukweli wa kumtawakkali. Lakini wajufati suhuf, na vile vitabu kulikoandikwa vilishakauka. Wewe uko katika makadirio hayo ni miaka 40, huwezi kuongeza, labda iwe ya baraka kama Mtume alivyotuelekeza kwamba mtu akifanya ya kheri basi umri wake unapata baraka. Mtu anaishi miaka michache, lakini utadhani kaishi miaka mingi kwa manufaa anayowapatia wanajamii wale au wanadamu, kama leo tunavyoona wana wachuoni wetu wa zama zilizopita mpaka zama za leo, kazi zinazofanywa na maduati mashehe wetu sio kazi za mchezo. Mtu anafundisha watu Qur'an, mtu anafundisha watu tafsiri, mtu anafundisha watu swala, mapovu yanamtoka kuanzia kwenda uani mpaka kutoka, mpaka ila taslim, kutoa salamu, anakwenda anakwenda anakwenda.
Mnaona kwenye vyombo vyetu vya habari mashekhe wetu wanavyojipanga, huyu wa tauhid, huyu wa fiqh, huyu wa lugha, huyu wa sira, huyu hata akifa baada ya miaka 5 kumbukumbu tadhali kaishi miaka 50. Na ndio mnayaona hata katika tarehe kina Nawawi, kina Shafi'i hawakufikisha miaka 60, lakini angalia tukiwataja bado kama wako hai. Kwa hiyo unapata umri wa baraka huo wa miaka yako michache. Ndio maana kwamba mtu umri wake urefushwa, lakini huwa sio kwamba mtu unaweza kuwa umepangiwa 40 au 60 ukaenda mpaka 200. La, umri unakuwa ni wa kheri. Na ndio unaona katika hadithi ya Mtume Muhammad sallama akisema khairukum, mbora wenu ni yule man tala umruhu wa hasuna amaluhu, yule umri wake umekuwa mrefu lakini na matendo yake ni mazuri, na kinyume chake mwovu wenu ni yule ambaye umri wake umekuwa mrefu lakini matendo yake ni maovu, hakunufaisha jamii kwa lolote isipokuwa kwa uchafu mbalimbali aliyokuwa nao. Kwa ndugu zangu katika imani, jambo la nusra tunayoitafuta kwenye shughuli zetu zote, tunajaribu kuzitafuta kwamba utapata awalan katika taqwa Allah, lakini athani katika tawakkul ala Allah. Kwa hiyo Allah anatuonyesha, lakini na Mtume Muhammad sallama anatuonyesha alipomwambia haya maneno sahaba huyu mtukufu Abdullah ibn Abbas, na ni mdogo wake, ni mtoto wa baba yake mdogo Abbas, anamfundisha mafundisho haya ambayo ni kwa niaba ya umma wa Muhammad ila qiyami saa. Kwa hiyo mtu akitaka nusra amtegemea Allah tabaraka wa taala, ukweli wa kumtegemea ma akhadhi al-asbab al-mashru'a, pamoja na kushika njia za sababu zilizowekewa sheria. Ndugu zangu katika imani, sababu nyingine ya nusra tunayoitafuta sisi kama washikadau wa dunia hii, lau kama si Uislamu Allah singeumba viumbe, kwa sababu wasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hajaumba viumbe wanaoitwa majini na sisi wanadamu, basi tuje tukae tunavyotaka, tuendeshe mambo yetu kama tunavyotaka, isipokuwa illa liya'budun. Na liya'buduni liwahiduni, wanipwekeshe, wanifanye mimi ni mmoja, wasinishirikishe na chochote, wasiniasi. Ndio lengo la kuumbwa kwetu. Kwa hiyo kama ndio hivyo basi, hizi sababu tukienda nazo taratibu, Muislamu anatakiwa afanye juhudi azichukue, ikiwezekana zote au sehemu yake, afanye jitihada, aonekane hata kama haiwezi 100 kwa 100, walau basi abaki katika mumtazi. Wasomi wanajua mumtazi inaanzia 100 na kushuka mpaka kuingia kwenye 80, au kama wanavyosema wazungu wenyewe kule kwenye secular excellent, au very good, au nini inaitwa ile division 1, ina maneno yake pale excellent au nini, wasomi wale wa kizungu inaitwaje ile daraja la kwanza kwamba mtu kapata nini? Na anakuwa inaitwaje ile ya kwanza? Division 1, sio? Imepangwa ile division 1 kuanzia 100 mpaka 85. 15 ikikatika, lakini utolewi katika ile division 1, ingawa inapangwa kwamba hii ni piwa kabisa, hii inafuatia, lakini yuko katika division 1. Isi ya 19, isi ya 10 na ngapi, inashuka inashuka mpaka ya 8 mpaka ya 6, lakini bado mtu yuko katika ile division 1. Sasa kama hata hatuwezi 100 kwa 100 kwa maumbile yetu kama wanadamu, na bado Allah hatulaumu, lakini walau mwanadamu katika sababu za nusra uwemo hata kama ni 80% au 60% au uje mpaka 50 hata na moja walau, lakini ukaacha kabisa hizi sababu, usidhani kama utapata nusra katika maisha haya mafupi ya duniani na akhira kabisa, ndio utaenda kuhangaika na waliyadha billah, kwa Waislamu kwenda kuhangaika hiyo siku nzito inayotuelekea. Sababu ya tatu, ad-dukhulu fil islami kamila, kuingia kutaka nusra, uingie kwenye Uislamu kamili moja kwa moja. Na ni maneno Allahu tabaraka wa taala kayasema, ukisoma katika suratul Baqara, anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, 108 Baqara, udkhulu fi silmi kafatan, Ingia kabisa moja kwa moja katika nini? Katika Uislamu mzima mzima. Hii ni sababu ya nusra. Wamenusurika wengi. Mimi hutoa mfano wa zama za Nabiullahi Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, juu ya wale waovu walioingia kwenye uwanja wa mashindano pamoja na Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, kuonyesha wachawi na Firaun na nguvu zao zina kiasi gani, na Musa na Allah tabaraka wa taala kama Mola wa walimwengu ana nguvu kiasi gani. Kweli kama mnavyoelewa hiki kisa maarufu ladaikum, alipoambia alqu, tupeni vitu vyao, wakatupa hibaluhum wa isiyuhum, kamba kamba zao na fimbo fimbo zao zilizokuwa zimejaa miujiza wakatupa, mpaka hata Mtume Musa naye aliingiwa hofu kama binadamu, hofu ya kimaumbile. Fa aujasa fi nafsi khifatan Musa, alishtuka kwa sababu vilikuwa vinatisha, vilikuwa kaanna hatasa, kama vinatembea kabisa, watu wanaangukiana, mpaka Allah tabaraka wa taala amkumbusha kupitia kwa Jibril, mwalimu wake huyu, kwa sababu Jibril ndiye mwalimu wa anbiya wal mursalin. Anamwambia la takhaf innaka antal a'la, usiogope, wewe ndiye mshindi, wewe ndiye wa juu. Wa alqi ma fi yaminika, tupa ulichokishika mkono wako wa kuume. Alikuwa na fimbo amesahau. Talqafu ma sanau, vitame hiyo fimbo itameza vyote walivyotengeneza hawa wachawi. Innama sanau kaidu sahir, si vinginevyo walivyotengeneza vyote hivi ni vituko, ni vitimbi vya wachawi. Wala yuflihu sahiru haithu ata. Allah anakataa. Na wewe nakupa haya maneno kama Allah alivyozungumza, mchawi afanye uchawi wake, fisadi afanye ufasidi wake, mkorofi afanye ukorofi wake. La yuflihu, kama ilivyokuja ni kanuni, la yuflihu dhalimun, la yuflihu sahiru, la yuflihu, wote hawa wafaulu. Kwa hiyo Allah mwambia Musa, innama sanau kaidu sahir wala yuflihu sahiru haithu ata. Musa akiweka fimbo yake chini, subhanallah, ikavimeza vyote. Wale wachawi hawana kingine. Kilichofuata ni nini? Faulqiya saharatu sajidin, wote wakaporomoka na kusujudu. Qalu, wakisema amanna bi rabbil alamin. Pale pale wamesema, wakaingia kwenye Uislamu pale pale, wazima wazima, tumemwamini Mola wa walimwengu wote. Ni nani huyu? Rabbi Musa wa Harun, au Rabbi Haruna wa Musa. Imekuja zote aya hivyo, imemtanguliza Musa kwenye baadhi ya aya na kuna sehemu imemtanguliza Haruna. Kwa hiyo wakasema sisi tumeshajinasibu, tumeshasilimu, hatuna wasiwasi, kwa sababu wamefanya juhudi. Uchawi ule kama historia inavyoonyesha, wao ndio walikuwa makonki waliobaki, walienda kwa daraja mpaka kuwapata wao, lakini mchezo wao umeisha kwa muda mfupi mno. Wote wakakubali, wakaingia katika dini, na Allah amewafanya kuwa ni watu wa juu, wamesameheka, wako peponi mpaka leo. Wakatishwa na Firauna, wakasema la dhaira, kwa msemo wale wasema hamna noma, fanya unavyotaka. Akawatisha, nikikata mkono wa kulia na kukata na mguu wa kushoto, alimradi min khilaf. Lakini anasema fanya unavyofanya, sisi bwana tunavyojua uchawi kwa dakika tu umekwisha, sote tumeelekea kwa Allah tabaraka wa taala. Nachokigusa ni kwamba waliingia kamili katika Uislamu. Sasa miongoni mwa makosa tuliyokuwa nayo kama Waislamu, tuna Uislamu wetu tunaoutaka sisi. Hatuwezi kupata nusura, ndugu zangu katika imani, pale tunapochagua. Angalia wanaochagua Allah alivyowasema ni Banu Israili, Mayahudi na Manasara. Allah katusajilia maneno kama ni sehemu ya kutukumbusha sisi tusiwe kama hao, pale aliposema afatu'minuna biba'dhi alkitabi wa takfuruna biba'dhi alkitabi. Hivi ninyi Mayahudi na ninyi Waislamu wa leo, tabia yenu ni kuamini sehemu ya kitabu, yale yanayokwenda unavyotaka hayo unayaamini. Watakfuruna biba'dhi, na kukufuru sehemu ya kitabu. Allah amesemaje? Fama jazaa'u man yaf'alu dhalika illa khizyun fil hayati dunya wa yawma alqiyamati yuradduna ila ashaddi al'adhab wama Allahu bighafilin amma ta'malun. Ndugu zangu katika imani, hebu angalia Ule Uislamu wa kubipu, Uislamu wa msimu, Uislamu wa mambo fulani fulani ambayo unaona hayadhuru yale matakwa yako, hayadhuru hawa zako, hayadhuru miko yako ya kimazingira yako, hayadhuru nini tunasema utamaduni wa mazingira yako. Mimi Msukuma, mimi Muhaya, mimi Muha, mimi Mshirazi. Kuna watu wanaishi hivyo. Allah hataki, anataka udkhulu, ingia fi silmi kafa, sababu hii Uislamu ni silabasi iliyotimia. Chochote kinachotakiwa kwa mwanadamu katika maisha yake haya ya dunia kimetimia katika Uislamu. Kwa hiyo lazima Muislamu uingie mzima mzima, utapata nusra. Na Allah mwenyewe amekwisha sema tena katika sehemu nyingine maarufu ladaikum, pale aliposema inna dina inda Allahi alislam, hakika mfumo sahihi. Dini ukisikia maana yake ni mfumo wa maisha ya kila siku. Ukila ule kama Muislamu, ukinywa uwe unywe kama Muislamu, ukioa uwe kama Muislamu, ukiozesha uozeshe kama Muislamu, ukifiliwa matanga yako uyafanye kama Muislamu, alimradi yale maisha yako. Inna dina inda Allahi alislam. Lakini pale pale mbele akajibu akasemaje? Waman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin, yule atakayechagua kitu kingine kisichoitwa Uislamu kuwa ndiyo mfumo wake, ndiyo maisha yake, ndiyo utamaduni wake, akachanganya. Jamani, Uislamu ni juz'un la tatajazza, ni kipande kilichokuwa kamili, hakigawanyiki gawanyiki, we ingia mle mle. Na Uislamu ni nguo isiyombana yoyote, inamfiti yoyote, mwembamba inamfiti, mnene inamfiti, mrefu inamfiti, mfupi inamfiti. Ndio dini yetu. Kwa hiyo Muislamu ukitaka nusura ya Allah, udkhulu, ingia, ingieni katika dini hii, kwa sababu Allah amesema inna dina inda Allahi alislam waman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala minhu. Kwa hiyo hatuwezi kupata nusura pale Allah anapokuona wewe umechagua maisha mengine, Uislamu ukaupa sehemu ni msikitini. Utakapoingia msikitini wewe ni Muislamu, lakini kuuza kwako, kununua kwako, muamala wako na majirani, muamala wako na familia yako, muamala wako na yale yanayotakiwa katika maisha kila siku, unafanya kama watu wengine wasiokuwa Waislamu, ujue nusura ya Allah haiwezi kuja. Lakini dini hii tunaposema kuingia, jamani, ni dini iliyokamilika, mnaelewa? Ni tangazo ambalo limekuwa katika miezi hii mitakatifu tunayoishi. Bado siku chache, leo ni tarehe 16 inaelekea 17 katika Dhulqaada. Kumesaliwa siku chache sana kuingia kwenye tarehe ya historia kwa Waislamu kwenye chombo chao hiki kilichokamilika, sababu ukichukua 14 ongeza kwenye 10 ya mwezi wa Dhulhajji ulio mbele yetu, utapata siku 24 kutokea leo, kwamba inakuja kutimia miongoni mwa siku zake pale Mtume alipopewa hiki chombo kwamba kimetimia, na akapewa bitaka, kadi, au akapewa cheti cha ukandarasi kwamba kazi inapokwenda imemalizika. Pale Allah anapomwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuanzia kidogo mbali kwamba al-yawma ya'isa alladhina kafaru, siku ya leo wamekata tamaa makafiri juu ya hii dini tukufu. Sababu tangu Mtume alipoanza kazi hii ya dawa imekuwa ni vita na wale Makuraish na mushirikina na Mayahudi na Manasara. Mayahudi walikuwa wanajua na Manasara kwa sababu walikuwa wanasoma kwenye vitabu vyao ujio wa mtume wa mwisho, lakini hawakujua ni lini, lakini walikuwa wanaona zama zake zinakaribia. Wao wanajua, lakini hawa ni watu wajeuri. Allah amewakasirikia kwa sababu ya kuacha haki. Lakini mushirikina wengine walikuwa hawajui. Kwa hiyo mtume ni kama kitu kilichokuja ghafla na Uislamu huu uliokuja kuondoa staarabu watu walizozizoelea za kuabudu masanamu, za kila kitu kichafu katika ulimwengu wao. Mnajua katika tarehe ya Uislamu namna Uislamu kabla haujaja, hii miaka kutoka kwa Nabiullahi Isa kuja mpaka kwa mtume zaidi ya miaka 600, watu wameishi wanavyotaka, voloa voloa, wanaishi wanavyotaka wao. Sasa mtume akija ni kama amekuja ghafla na wamemgombanisha kweli, na Qur'ani haikuacha kutusimulia haya. Ndio unakuta kuna Ahzab, ni sura Haya ni makundi ya watu wamekusanyika, wende wamvamie Mtume Muhammad sallama, wammalizie mbalini, waendelee na ustaarabu wao. Hawakuweza. Lakini kuna matukio ukiyasoma katika tarehe yamewajenga watu wenye kuelewa, wakaona hiki ni kitu kimekuja ghafla kukatiza vitu vyetu, lakini ni kitu cha maajabu, sababu Mtume Muhammad sallama hakuwahi kupigana katika vita ya kutetea dini hii akiwa na jeshi kubwa sana kuliko jeshi la maadui. Mtume hakuwahi kupigana na maadui akiwa na silaha bora na nzito kuliko silaha za maadui, lakini wanapigika. Lakini hata katika tarehe niliangalia katika kitu kilichowashangaza watu wenye akili katika wao kwamba hii kichombo ni rasmi sasa, kina mwenye nacho aliyeumba mbingu na ardhi, hata kama sisi ni majeuri. Miongoni mwake ni vita vya Mu'ta. Historia inaonyesha Mtume ule mwaka wa 8 akiwatuma wale aliowatuma walikuwa ni watu 3,000, jeshi la watu 3,000, lakini naenda kukutana na watu wasiopungua 200,000. Jeshi hili naenda linapambana nao hawa watu, inafika mahala kwamba sasa jeshi liondoke, wao ni wengi, lakini Allah akatia uoga mkubwa kwa hawa Marumi. Wanasema tarehe wamekufa Waislamu wasiopungua 12 katika 3,000, lakini wao wamekufa wengi kwenye jeshi la watu 200,000. Na hawa watu ukiwatoa 3,000 kutoka 12 utaona namba iliyobaki ni kubwa, yote ikarejea Madina. Wenye kujua vita inavyokwenda, hebu gawia watu 200,000 ugawe kwa 3,000, unaweza kukuta kwa uwiano Muislamu alikuwa anasimama zaidi ya maadui 60. Lakini maajabu kwamba wamepigana vita na bado wakatoka kwenye mikono ya maadui na wako kwenye eneo lao kule juu Mu'ta, wakarejea Madina. Watu walitia akili kwamba hiki chombo kina mwenye nacho. Ndio watu wanaanza kuelewa hii dini kwamba sasa hii ni dini ya Allah, ni ya muujiza, ina nguvu kiasi hiki. Ndugu zangu katika imani, watu wakaona huu ndio wakati wa kuingia kwenye chombo hiki. Ndio naona watu walioingia katika Fatih Makka, akina Abu Sufyan, maguji maguji wa mwisho huku, akina Ikrima. Ni kwa nini? Ni kuona kwamba chombo hiki hakishindwi, wakaingia wazima wazima katika dini. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala ni mwaka wa 8, wa 9, wa 11 ambao mtume anaondokea, wa 10 kabla kuingia 11 mtume anaenda kufanya nini? Hija yake ya kuaga. Amefanya alichokifanya kama mnavyojua mpaka mwisho siku ya Arafa, akiwa kwenye kipando chake baada ya asr, Jibril anakuja na kipande kitukufu kama hiki kwamba leo wamekwisha kata tamaa. Nini? Mushirikina, makafiri, alyawma yaisa alladhina kafaru an dini, wamekata tamaa. Fala takhshawhum wakhshawni, msiwaogope niogopeni mimi. Lakini Allah akuishia hapa, akaendelea, alyawma akmaltu lakum dinakum, siku ya leo nimekamilisha mfumo wenu wa maisha, ni dini yenu, ni mfumo wenu, ni silabasi ya maisha yenu. Akmaltu lakum, nimeikamilisha kwa ajili yenu hii dini yenu. Lakini Allah kuishia hapo, wa atmamtu alaikum ni'mati, mwenye kutaka neema aingie kwenye hii dini, nimezitimiza neema zangu juu yenu. Lakini warawitu, siishie hapo Mola wenu, nimeridhia mimi Mola wenu. Nimeridhia nini? Kwenu alislama dina, Uislamu huu kuwa ndio mfumo wa maisha yenu, nendeni muishi kwa mfumo huo. Na ndio unaona hata Mtume Muhammad sallama sehemu nyingine Al-An'am anatangaza tangazo hili pale alipokuwa akifuatwa mara kwa mara na magwiji wakimtaka atekeleze kidogo mambo ya mila za magwiji hizi za Kikuraishi, za kishirikina, za kimadina Madina, za kiwapi, za kimaeneo. Allah anamwambia qul, sema Muhammad, uwatangazie, innani hadani rabbi, hakika mimi Allah Mola wangu mlezi wangu, hadani, amekwisha niongoza. Hadani rabbi, ameniongoza katika nini? Katika dini ambayo ni dina qiyama, dini iliyokuwa madhubuti, mfumo madhubuti uliokamilika nyanja zake zote. Ni nini dina qiyama? Millata Ibrahima, ni mila ya Nabiyullah Ibrahima.
Ndiko alikopita hanifa muslima wa makana minal mushrikin. Alikuwa ni mtakasifu aliyejisalimisha kwa Allah. Makana Ibrahima yahudiya wala nasraniya walakin kana hanifa muslima. Matangazo hayo anawatangazia Muislamu, ujue hayo, udkhulu fil islami, ingie katika Uislamu mzima mzima, huko kwenye chombo adhimu ndipo utakapopata nusura. Nje ya hapo nusura huwezi kuipata. Lakini akaendelea kusema, qul, waambie Muhammad, inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Haya ni maneno matakatifu yaliyokuja kule tuliposema taqwa. Huku Ali anakuambia miongoni mwa sababu za kutaka kuwa mcha Mungu au tafsiri ya ucha Mungu, ametuanzia al-amalu bitanzili, mtu kutenda matendo kwa mujibu wa ushusho. Na hili ni neno nawaambia Waislamu sehemu zote ninapokutana nao, waheshimiwa Waislamu, mimi huu msemo na usema ninyi ndio wa Mwinyi. Huu msemo mimi nimeupata kwa mzazi wangu. Mzazi wangu alikuwa hakubali mamwinyi wa makabila, maana kila kabila lina mamwinyi wao, lina machifu wao. Ukoo wetu sisi ni ukoo wa machifu, uko kwa Wahaya. Sasa mzee anawaambia uchifu wenu ni feki, machifu ni Waislamu. Na unawajua machifu kuanzia kwa Makuraishi. Makuraishi waliona kabila lao ndilo tukufu kuliko hata huo Uislamu. Lakini mapambano yalikuwa makubwa kama hayo, kama tunavyoyagusa. Innani hadani rabbi ila siratin mustaqim dinan qiyama millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Mzee ananiambia, anasema akiwaambia ndugu zake, wakati nashuhudia, wakati mwingine anaambia, yeye alikuwa anaishi mjini pale Bukoba, lakini asilia yake ni ya Kamachumu. Sasa wanamwambia, kwani kuna kule mamwinyi wa Kihaya wanaitwa Warangira, sisi Warangira. Mzee anaambia nini sio Warangira bwana? Na haya maneno yanazidi kuyadhibitisha. Naambia Warangira nini walevi? Mrangira maanake Mwinyi, mtu msafi. Mrangira anawezaje kuwa mlevi? Lakini Mrangira hajui hata tohara. Hapa mmevaa nguo zenu, wengine mna najisi kwenye nguo zenu. Ambia umetutukana, ambia sijawatukana. Njoni waonyeshe Warangira waliko, mamwinyi waliko, fi dunya wal akhirah. Wakamwambia kuna mamwinyi kuliko sisi? Ambia naam. Mmoja katika ndugu zake akatembea siku moja mjini Bukoba kutoka Kamachumu, kaambia ndugu yetu ulituambia maneno magumu, leo nataka utuonyeshe hao mamwinyi au machifu Warangira ni waone. Subhanallah. Mzee akamwambia subiri kidogo. Ilipofika muda wa swala wa dhuhuri ile, akampeleka moja ya msikiti pale Bukoba katikati. Wale Waislamu wanaingia hivi msikiti, ambia unawaona mamwinyi? Ha, ndio mamwinyi. Wallahi alazim, naambia ukweli. Sasa mwinyi gani aendi peponi? Wewe ukifa bila kalima ya la ilaha illa Allah, wewe ni mwinyi wa wapi unaenda motoni? Wewe mwinyi wa wapi? Firauna alijiona mwinyi, makazi yake ni wapi? Hamana, Karuna, Ubay ibn Khalaf, wote waliokufa katika shirikiyati, wote ahlun nari. Bali moto umeanza kuwachoma, annaru yuraduna alayhi ghuduwan wa ashiya, moto umekusha washwa kwao. Na aya hii ndio inatuonyesha kwamba kiumbe moto kipo tayari, wanaendelea kupata adhabu. Sasa ni mamwinyi kitu gani hawa? Lakini akifa Muislamu anaenda raudha bana. Huyu ni mwinyi fi dunia wal akhirah. Kwa hiyo mimi nikiwa nazungumza hapa nazungumza na mamwinyi. Ndio yale maneno nimeyasoma katika mmoja wa wana wa chuoni wa hadithi katika zama hizo za zamani, anaitwa Khalid ibn Ma'dan. Katika moja ya tabia yake wanasema alikuwa halali mpaka ataje masahaba sehemu kubwa, kwa sababu ni hafidh, alikuwa si ajabu alikuwa amewahifadhi wote. Laki na sasa masahaba walikuwa wanaenda kwenye 120,000 huko, masahaba wa Mtume Muhammad. Anataja kuanzia Mtume Muhammad, anawataja masahaba, kisha anasema haulai hawa asli wa far'i, hawa ndio wana ukoo wangu bwana. Huu ukoo wetu tulionao tusiuvunje, lakini katika misingi ya dini. Kama mnavyoelewa, Mtume waliomkubali katika Banu Hashim ndio wameitwa Ahlul Bait, lakini hutokuta hata siku moja Abu Lahabi alayhi laana, kwamba atakuwa ni katika Ahlul Bait. Lakini ukikata damu, ukienda kwenye DNA ya siku hizo wanayosema, ungekata damu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hii damu ya Abu Lahab ukaziunganisha, ni damu inayotoka kwenye mgongo wa Abdul Muttalib. Lakini kile kitendo cha kukataa la ilaha illa Allah, katolewa kabisa katika nini? Katika hadhira ya Ahlul Bait, na amelaaniwa pale pale, tabbat yada abi lahabi wa tabba. Hakupindua, imesomwa akaiishi mpaka akafa, na watu wakashuhudilia ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba. Hawakashuhudilia kabisa mali aliyokuwa nayo, watoto aliokuwa nao, alipopatwa maradhi ya hatari kama korona, wakati huo ni kama tauni, hamna aliyesogea kumsaidia mpaka amekufa, akazikwa kwa udhalili sana, kwamba alikuwa miti mirefu ndio inageuza ile maiti yake mpaka kumpeleka kwenye lile shimo lake lilokuwa limechimbwa kuondoa adha katika mgongo wa ardhi, alafu akapopolewa na mawe na maiti yake ndio watu wakaweka michanga. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Lakini huyu ni katika Banu Hashimi, ingekuwa kama amekubali la ilaha illa Allah. Kwa tunaposema sisi umwinyi wetu, urangila wetu ni kalima ya kuingia katika Uislamu wazima wazima, tusichanganye, ndio tutapata nusura. Kwa hiyo wewe unasema inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin, ndio itakuwa nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku ambayo imetangazwa yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Hawa ndio watu mtu anajidai nao, mimi nina watu bwana, mimi nina ukoo bwana, mimi hivi, sio tunavyojidai huku duniani. Lakini fa idha nufikha fi suri, ilitakapopulizwa parapanda tayari lile pembe na Israf fala na nani sahaba nani Israfil malaika huyu, fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun, hakuna nasabu. Ndio maana Khalid ibn Ma'dani akisema mimi asli shina langu ni Muhammad na far'i na tawi langu matawi yangu ni hawa masahaba. Na sisi Waislamu tunasema Waislamu ndio ndugu, innamal mu'minuna ikhwatun. Allah ameonyesha innama, watu wa lugha wako hapo mashekhe, ikija innama ina maana hakuna chochote kinginecho, kinachokuja ndicho chenyewe, hakuna kingine. Innamal mu'minuna ikhwatun. Kwa hiyo huyu bwana anasema hii ndio asili yangu na ndiyo tawi zangu, matawi yangu. Wewe unasemaje ndugu zako Waislamu? Utajidai na hawa ambao ikifika siku hiyo fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalu. Kwa Waislamu sisi uchifu wetu, urangila wetu, umwinyi wetu ni kuingia katika dini hii wazima wazima, na tutapata nusra. Ndugu zangu katika imani, nikielekea mwisho wa muhadhara wangu huu wa kukumbushana sababu za nusra ambazo mimi najua watu hapa Allah ametukusanya katika miji yetu hii kutoka pembe mbalimbali za nchi hii, lakini sehemu kubwa ukiwafuatilia wengi watu wamekuja kwa ajili ya dunia yao, na haya tunayapata, mashekhe wetu wanajua hawa katika madurusi zao, huwapati Waislamu wote wamejikuwa bize mpaka kama alivyosema huyu mshairi, walmautu yati fajiatan, mtu hujikuta mauti amemkuta, kama alivyosema Allah, alhaakumu atakathuru hatta zurtumul maqabir. Mashekhe wanakaa kufundisha dini, kila mtu ana udhuru, si asubuhi ana udhuru, si mchana ana udhuru, mpaka mashekhe wanajilazimisha mpaka waweke baada ya magharibi, na watu hawaji. Kwani leo mnaonaje tuliosali humu wengine wamekwenda wapi? Ni dunia yao maskini. Kwa hiyo Muislamu ajue kwamba nusra yake ni kushikana na dini hii kwa kuitafuta kwa wenye kuijua wamuelekeze. Na katika moja ya msiba, Waislamu dini wameona ni kitu cha baadaye sana, wakati ndio lengo la kuumbwa kwako wewe. Kule nitaka niguse kitu na kigusa sasa. Kila mwenye dunia yake inayokwenda vizuri ana mwanasheria wake wa dunia yake na analipa gharama za mwanasheria huyo.
Lakini mashekhe wamekaa hapa, nani anaweza kwenda kumuuliza shekhe akakadimu chochote kwa shekhe? Wachache mno. Saa ingine mashekhe wako katikati ya misafara, wengine wanatembea, wengine wote wengi wa mashekhe wetu ni kwangu kukavu ntilie mchuzi, yuko kwenye kelele za watu, mara napigiwa simu, shekhe tuna swali hapa. Tena hapo watu wanauliza hapo walikuwa wapi? Kwenye vijiwe vyao wamekaa. Jamaa huyu alitenga muda kwenda kusoma, huyu ni shekhe huyu, hata kama mnamdharau. Shekhe tulikuwa tunataka hivi, wanataka fatwa hapo hapo. Lakini mwanasheria yule wa dunia, ambaye dunia hii ni chenye kuisha, hicho kitu chenyewe cha dunia, huyu anafungiwa muda maalum na ana muda kauweka kwenye sehemu yake ya kazi. Tutakuwa hapa saa 2:30 mpaka saa 9. Na ukienda ameweka benchi nje, sawa, uende ukae, mnasogea mmoja mmoja. Shekhe yupi ambaye amewekewa hilo? Unataka upige simu huko uliko umuulize bila kujali muda huu amepumzika, ana faragha na watu wake. Lakini hakuna mtu ana mwanasheria wake. Kila mtu katika Waislamu anajua, kila mtu ni mjuzi. Tuliwahi kuona wapi? Yaani anauliza lakini huko eti anajishangaza. Sheikh, uliwahi kuona wapi? Hujui, kaa kwa adabu wa kufundisha. Lakini kwa mwanasheria yule, yuko tu. Sheria zenyewe ni za kutungwa na wanadamu hizo. Anatoa tu vitabu, mwanasheria wa fulani Waingereza walikaa hivi mwaka fulani. Wanadamu ndio rejea zao. Lakini rejea za mbinguni watu hawana habari. Nusura itakujaje? Kwa hiyo Waislamu, katika moja ya sababu za kunusurika sisi ni kuingia wazima wazima katika hii dini bila kuwa wajanja wajanja. Na Allah anatujua, ya'lamu kha'inatal a'yuni wama tukhfi suduri. Ukiishi mjanja mjanja, Allah anakujua. Ndugu zangu katika imani, lakini nusra hii ya Allah itupate ni kunusuru sheria zake. Kivipi? Bitibaihi. Hii ni sababu miongoni mwa sababu za kunusurika. Allah amesemaje katika surati Muhammad? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, in tansurullaha, ikiwa mtamnusuru Allah. Kwani Allah anataka nusura gani? Allah anakula? Allah anataka kodi kama wanavyokusanya wanasiasa wanaotawala dunia kodi. Watu mnakimbia kimbia na kodi, lakini Allah ana kodi zake, hamtaki kuzitoa. Waislamu wanaishi hawatoi zaka, na mtu ameshafikia viwango vya zaka. Kuwafuata wanasheria wa dini, bwana, nusura naitaka, lakini na mali zangu hebu nihesabie zaka inatakaje. Wakuhesabie wataalamu, zaka ya mali ni hivi, inategemea dhahabu, gharama ya dhahabu kwa sasa ni hivi, ni gramu 85 na gharama ni hivi, inatolewa hivi. Hakuna mtu anaweza kwenda kuuliza hili. Lakini kama we ni mfugaji, mifugo ikifika kadha ni ng'ombe, na ng'ombe, angalia Allah alivyokuwa na huruma. Ng'ombe hawa wa kisasa, wana wachuoni wanatueleza hawatolewi zaka. Wewe ni saima, wewe ni wanyama hoha wanaokula kwenye mbuga za Allah tabaraka wa taala, wamefikia kadhaa, inatolewa kadhaa. Mbuzi wamefikia kadhaa, wanatolewa kadhaa. Wale wenye ngamia huko majangwani, Arabuni huko wapi, ngamia ni hivi, inatolewa kadhaa. Lakini na wakulima watoe mafungu yao yauma hasadi, siku ya kuvuna. Ni mavuno kiasi gani nimeyapata? Hawafuatwi hawa wanasheria kuelekeza. Kila mtu ana akili yake. Mimi nishatoa sadaka, mimi wafuate, ndio utapata nusura. Haiwezi kuja nusura kwa ujanja ujanja. Kwa hiyo katika moja ya sababu ya nusura ni kutekeleza sheria za Allah kwa kuzifuata. Ndipo Allah akasema mkimnusuru kwa kufuata sheria zake, yansurukum, atakunusuruni, wa yuthabbit aqdamakum, na atakuthibitishieni, mtakuwa na tamkini, mtapata nguvu. Na Allah ameleta mfano. Allah ni bingwa wa mifano, ndiye ametuumba. Qadam ikiwa madhubuti ndio mtu unatembea. Sote tumekuja na miguu hapa. Lakini mtu akipata madhara ya miguu, tunasikia analalamika mpaka atafute fimbo. Lakini mkinusuru sheria za Allah, anasema yuthabbit aqdamakum, mtapata nguvu za kutekeleza mambo yenu mbalimbali. Lakini akasema wala yansuranna Allah man yansuruhu, Allah tabaraka wa taala anachukua kiapo, atamnusuru Allah yule ambaye anamnusuru yeye kwa kufuata sheria zake. Fa innal jazaa min jinsi al-amali. Ndugu zangu katika imani, hakika malipo ni kulingana na matendo ulivyotenda. Walihadha, na kwa ajili hiyo Allah akasema wayuthabbiti aqdamakum, atathibitisha miguu yenu. Ndio inayoonekana kwamba hata gari zuri kama tairi hazina thabati hakuna safari, likipiga pancha tairi hamna safari. Kwa hiyo Allah ameleta mfano wa miguu kwamba ndio inaibeba kiwiliwili, lakini maana yake ni nusura yake kunusuruni kwenye mambo yenu pale mtakaponusuru sheria zake kwa kuzifuata. Lakini la mwisho kabisa, ndugu zangu katika imani, katika sababu ya nusra, al-ijtinabu, kuwa mbali, kujitenga, bil istihza sha'air al-islam, kwa kufanyia mizaa alama za Uislamu. Kuna watu wanafanyia mizaa dini. Allah ametupa mfano kusoma katika Suratu Tauba aya nambari 65 na 66. Allah alileta maneno yafuatayo matukufu kwamba wala in sa'altahum, na kama utawauliza, la yaqulunna, watasema wanaofanya istihza katika sheria, innama nakhudhu wa nal'abu, tulikuwa tuna stare stare, tulikuwa tunafanya mzaha, tulikuwa tumetopea na tunacheza. Kwenye sheria za Allah unakuta watu wanazijadili kwamba mwizi kata mkono. Na hiyo sheria bana. Kukata mkono. Yani naleta mifano kama hiyo. Sasa watu wataisha basi mikono yao kwa kuikatakata. Jama, mzinzi kwa mujibu wa sheria, ingekuwa ni sheria ya Kiislamu, kama ni muhsan huyu atapigwa mawe. Kama ni kijana atapigwa mboko kadha 100 na atahamishwa kwenye mji wake mwaka mzima. Hii dini. Yaani watu wanacheka tu. Wako kwenye kahawa huko na juisi wanakunywa, wako kwenye mizaa mizaa, au wako wanajadili katika mashekhe. Shekhe fulani, tumbo lake anapenda kula huyu, anaombaomba huyu. Wako wanachezea dini watu, wako kwenye mizaa hiyo. Sasa Allah anatuambia haya maneno kwa sababu watu wameyafanya wanafiki zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume hajui, lakini Allah akaleta maneno haya akasema, abillahi qul, waambie hivi Mwenyezi Mungu, abillahi wa ayatihi, na aya zake, wa rasulihi, na mtume wake, kuntum tastahzi'un, ndiye mnayemfanyia mzaha. Angalia sheria ngapi zinafanyiwa mzaha. Mtu kama uwezi nyamaza, Muislamu, uskut, nyamaza. Sije hapa shekhe anakuambia jama, mwanaume mavazi yake hayavuki kongo mbili. Sasa mtu ambia, shekhe, tunavuka mto. Mzaha huyo. Ukitaka kuvuka mto si ndio? Sasa tunavuka mto na huyu ni Muislamu. Wallahi nakwambia kweli. Au umekuwa kuchi, wewe ni kuchi. Mizaha. Na mngambia, kwa mimi naweza nikaingia motoni tu kwa kusema hilo. Umekwisha toka kwenye dini Muislamu. Kitu alichokifanya Mtume, wa khairal hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndiye kiongozi bora. Uongofu bora ni wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kavaa, amevaaje? Kala, amekulaje? Kaapizwa mtu zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alipoambiwa asile kwa mkono wake wa nini, wa kushoto, alisema ya hawezi, na hakuweza, na mkono haukutoka hapo, ulipata shalalun pale pale, mkono uliparalyze, kabaki hivi tu, kwa kumkatalia Mtume maelekezo yake. Na sisi Allah anatunusuru, lakini tuna vitu tunavipata sisi kwa sababu ya kukosa nusura za Allah. Unaweza ukafanya mzaa kwa sababu innal insana la yatgha aw ra'ahu istaghna, mwanadamu anavuka mipaka pale anapojiona anajitosha, afya yake nzuri, riziki yake nzuri, anaweza akaelezwa mambo ya Mungu akayafanyia mzaa, na Allah mwenyewe hana haraka. Wangapi wangapi Allah anawapiga. Kumbe saa nyingine ukija kupita chini kwa chini, alifanya istihzai na dini ya Allah tabaraka wa taala. Abillahi, hivi Allah wa ayatihi, na aya zake, unasomewa aya unasema asatirul awwalin. Hivi vitu vilikuwa vya Arabuni bwana, huwezi bwana. Wanawake bwana ni kujitoa bwana, wakapiga manukato, wakapiga pamba zao, majalbibi ya nini bwana, huu ni uzee uzee. Abillahi wa ayati, watu wanafanya mizaa, tutapataje nusra?
Yani sisi tunaamini sehemu ya kitabu kama nilivyotangulia na sehemu tunakufuru. Muislamu ingia mzima mzima. Kwa hiyo usifanye mzaha. Angalia amri maelekezo ya Allah baada ya hiyo mizaha walioifanya, wasema la ta'tadhiru, hakuna alikuleta nini udhuru. Kad kafartum, mmekwisha kufuru ninyi, baada imanikum, baada ya kuwa mmekwisha kuwa na imani. Kile kitendo cha kukaa kufanya istiza, na hakuna watu wanafanywa istiza kama duatu, kama shuyukh, kama ulama, wanafanywa sana mzaha, wanaitwa ombaomba, wanaitwa hivi. Saa nyingine mwambie akija shekhi fulani bwana, usimfungulie mlango bwana, mwambie sipo. Nini? Wamezidi bwana, kila akija hapa ni kunyosha nyosha mikono. Yaani unafanya hayo mbele ya watoto wako, mbele ya mke wako. Watathaminije dini baada ya kuwa wanasikia maneno ya watu wa dini wanadharauliwa? Wewe uko kwenye mzaa na ikitolewa adhara unaenda kusali, lakini kumbe umeshakataa katika sheria za Allah na aya zake. Hawa mashekhe ni ayatullah, wallahi alazim. Ulama, shuyukh, duat ni ayatullah, ni katika alama za Allah, kwa sababu wao ndio wanaozisema aya za Allah, kuambia watu kwenye mimbari, kwenye madrasa, wanawaelekeza watu. Kwa hiyo wako watu wanadharau sana hawa watu wa dini. Utapataje nusra? Na Allah akasema msilete nini udhuru, lakini mwelewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwetu ni nani na nafasi yake, pale Allah anaposema tena kwamba annabiyu aula bilmu'minin min anfusihim, huyu Muhammad ni mbora kwa waumini kuliko hata nafsi zao. Ndio unaona katika tarehe watu wakijitolea kufa kwa ajili ya Mtume Muhammad, wao watangulie kabla yake, walielewa kwamba yeye ni aula. Sasa na ulama una aula minna min anfusina, wao ni bora kwetu kuliko hata nafsi zetu, au wanaotufundisha dini. Lakini sio katika mlango wa kwamba nini, katika hali ya kuwajali, kuwainua, hawa ni katika alama za Allah. Kwa hiyo mtu anayetaka nusura asifanye istihzai na dini. Wewe fanya istihzai na Yanga yako na Simba yako na Chama cha Mapinduzi chako na Chadema yako, fanya mizaa huko. Usithubutu Muislamu kufanya mzaa na dini ya Allah, utadhalilika. Na kueleza ukweli, mwe mnapiga taswira humu ndani ya dunia yetu na karibu yetu, kuna watu wamefanya mizaha, saa nyingine wakijinasibu na dini. Mtu anaambiwa hiki sivyo, anakataa. Allah anampa mtihani wa maradhi fulani, anamsalitisha maradhi fulani, hafi haponi. Lakini ukija kufuatilia ni maneno ya jeuri aliyosema. Mimi nimewahi kumuona mtu anasema maneno ya jeuri, anasema mimi naishinda serikali, itakuwa nini watu wa dini? Allah alichukua mali zake zote, na alikuwa akafika daraja la juu la mali mpaka fikra yake na mtume hawezi kufilisika, hana chochote mpaka leo. Lakini watu wakimsogelea anasema kweli niliwahi kufanya jeuri mahala fulani, anakubali. Wako watu hata Allah anaweza kuweka midomo yao pembeni pale walipoambiwa dini ni hivyo, ambia jamaa, Allah anasema katika hili hivi. Sawa, limesemwa na unayemdharau, lakini kama ni aya ya Allah na mafuhumu ni ya kweli, ala fahami salafu salih, nyamaza, acha jeuri, Allah atakudhalilisha. Kwa hiyo ili tupate nusura Waislamu, tusifanye nini? Tusifanye mizaha kabisa na dini ya Allahu tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, mimi kama mnyonge wa Allah tabaraka wa taala mbele yenu, na ni mtu wa kawaida kabisa, ni jitihada tu za kawaida nazozifanya hizi, kujaribu kutaka kuambia sababu za nusra ni hizi, ni nyingi zaidi kuliko hizi nilizozitaja, lakini Muislamu akitaka nusra ajitahidi kufuatilia hii dini bila kubagua, bila kuchagua. Hii sawa, hii si sawa, hii nitaenda kama Muhaya, hii nitaenda kama Msukuma, hii nitaenda kama Mtanzania. Ikisha kuwa jambo hili unaijibari, ulazimishwi, ukatazwi na unakoishi. Na alhamdulillah tunamuomba Allah azidi kutuwekea wepesi katika nchi yetu. Waislamu tutakataa kutekeleza dini hii, lakini sehemu kubwa ya dini yetu tumekuwa tuko huru. Huwezi kusema nikiweka ndevu wataambia zikate, Nikitoa adhana, nikienda kuswali swala tano nitazuiliwa, mke wangu akivaa hijabu atakatazwa. La, yalikuwa ni maneno ya kejeli, lakini leo imeshakuwa common, alhamdulillah. Jamii imeshaelewa hijabu ni nini. Leo Waislamu ndio tuna vinywa vya kuambia wasiokuwa Waislamu na watawala kwamba nusra ya Allah, tukinusuru sheria zake atatunusuru. Mimi siku moja nimewahi kusema, na hili nalisema kwa sababu liko katika media, hakuna kitu kinaniuma kama watoto wa kike kupelekwa jeshini. Hili jambo linaniuma sana, na Muislamu yoyote mwenye kuelewa Uislamu linamuuma sana jambo hili. Vijana wako mpaka wanavuta madawa ya kulevya, wameharibika, wengine wamekuwa mashoga, hawatoshi hawa kupelekwa huko majeshini, mpaka wawabebe watoto wa kike na kuwawekea mikwara kwamba kama watu kwenda huko watanyimwa kazi, watanyimwa mikopo. Hivi wanatishiwa kwenda kule miezi mitatu, wakavuliwa, wakakatwa nywele. Nywele za mwanamke hazikati isipokuwa kwa dharura, ni pambo lake hili. Sheria imekuwa hivyo. Kule wanaenda wananyolewa vipara, wanavishwa mabukta, wanavishwa t-shirt. Miezi mitatu, siku 90, mtu anahangaika, anadhalilishwa, na kunatokea matukio ya ajabu huko, sababu mwanamke bwana ni pambo. Sasa Waislamu, hii ni jambo niliwahi kueleza baadhi ya viongozi mahala, kaambia moja ya sababu ya Allah kuweza kukasirikia hata hii nchi ni hilo jambo la kina mama kuwapeleka, kuwafanyisha mambo yasiyokuwa yao. Allah amekwisha sema, akaandika aya, walaisa dhakaru kal untha, mwanamke hawezi kuwa kama mwanaume bwana. Wana kazi zao, hawa ni jeshi la kulea wanaume kwa kuwazaa watu wote na kuwalea watoke kwenda kutengenezea taifa. Arrijalu qawwamuna ala nisa, sisi wanamume ndio walinzi wa wanawake. Wameaminiwa, tumeaminiwa mpaka uende kwa wali umtake, akikukubali na huyo amekukubali, amkupe, ujue kula kwake, kunywa kwake, kuugua kwake, mpaka maisha yake, kama Allah hajaleta mtihani mkaachana. Hii ndio kazi ya mwanamke. Mwanamke anaendaje kulinda? Mwanamke anaendaje kuvaa magwanda kwenda eti nana beba zege eti sawa kwa sawa? Hii 50 ya wapi? Ni kuondoa baraka, miongoni mwa vitu vya kuondoa baraka. Kwa hiyo Waislamu, haya ni mambo ambayo lazima tuambie watu, yakipendeza yakichukiza, lakini tunatafuta nusura. Hebu niwaambie, hiyo serikali inayotutawala tunaiheshimu, na Allah anaona tunaiheshimu na atuvunja, lakini tunawakumbusha mambo ya Allah. Haya, Allah alipoleta lake pale Hanan, mlima ukatembea ukayeyuka, ng'ombe, watu na nini. Haya, serikali zaidi ya kusubiri papo ijenge pengine ilifanya nini? Allah ameleta lake. Lakini Allah alipoleta lake miaka kama 27 iliyopita, MV Bukoba imezama, watu wanaona kwenye jeshi lake la maji. Lakini msimu huu maji yamepatikana kiasi gani nchi hii? Kila watu mafuriko, mafuriko, mafuriko. Haya, serikali izuio ya maji. Sasa tunawaambia serikali maana yetu kwamba huyo Rabbu samawati wal ard, yale aliyoyaweka yenye manufaa kwetu tukiyafuata tutapata nusura. Nusura sio miundombinu. Kwani miundombinu mingapi imeharibika iliyotengenezwa kwa gharama? Allah analeta mvua ya masaa mawili, miundombinu huioni, hakuna barabara, hakuna daraja, hakuna nini. Leo kila ukisikiliza bunge, kila anayesimama kwa wizara husika, barabara zimeharibika, hatuna pa kupita. Huyo ndio Allah tabaraka wa taala. Waislamu, kwa hiyo tukiambizana ili tupate nusura, lazima tukubali sisi kuingia katika dini hii bila ya ujanja, ndio nusura itakuja. La mwisho kabisa ni hadithi maarufu ambayo Allah tabaraka wa taala amesema ili mtu apate nusra ya Allah ni pale Allah aliposema katika hadithi iliyosimuliwa na Abi Huraira, ni hadithi al-Qudusi al-Jalil, lakini hapa nililenga at-taqarrubu ila Allah, kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Ujikurubishe kwa Allah uje uone nusra inavyokuja. Sikiliza maneno. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna Allah ta'ala qala man aada li waliya, wa fi riwaya man adha li waliya, wa fi riwaya asema man ahana li waliya faqad barazani au faqad adhantuhu bil harbi wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yubtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha wa la in sa'alani la u'tiyanna wa la in ista'adhani la u'idhanna. Ndugu zangu katika imani, kujikurubisha kwa Allah, ukajipendekeza, ukawa na kiherehere na Mola. Swala za faradha kama alivyosema kwamba mwenye kumfanyia uadui, mwenye kumdhalilisha kipenzi changu, walii wangu, ndio akamfanyia uadui, akamdhalilisha, akamuudhi. Zote riwaya zimekuja hivyo katika riwaya zote ni sahihi. Basi huyu nimekwisha mtangazia vita. Yaani wewe ukiwa unajikurubisha kwa Allah, hata kama unaonekana ni mtu wa kawaida, lakini wewe unajikurubisha, ukweli wa kujikurubisha, wewe ni kipenzi cha Allah, wewe ni walii wa Allah. Na uwalii jama hauna kabila fulani wala ukoo fulani. Yeyote atakayemwamini Allah kwa mujibu wa kitabu na sunna, yeye ni walii wa nani? Wa Allah tabaraka wa taala. Sasa Allah anatangaza yeyote atakayeingia kumfanyia mzaha, kumdhalilisha, kumfanyia uadui walii wake, Allah anasema huyu nimemtangazia vita. Lakini akasema hajikurubishi kwangu mja wangu kwa chochote katika vile anavyovipenda kuliko kile nilichomfaradhisha. Swala kwa wakati wake, saumu ukosi, wanaotakiwa kutoa zaka wenye uwezo wakatoa zaka zao, ni msimu wa haji umekwisha timiza, una istitaa, unaacha kazi zako zote, unaelekea Al-Kaaba. Hizi ni faradha Allah kazifaradhisha. Kuwatii wazazi wawili ni faradha hii. Unaona, halimradi mirathi katika Uislamu. Mimi huwa nina swali nawauliza, shekhe yuko hapa, sidhani kwa umri wako umeusha gawa mali ngapi za Waislamu kwa mujibu wa sheria? Hawakubali. Yaani ikifika wakati wa mali watu wanakuwa wajanja wajanja, wanatumia ukoo ukoo wao. Tuna wazee wetu. Sasa wazee hawa ni wazee wa namna gani? Waislamu wallahi turekebishe katika vitu tunavyoogopa. Subhanallah, na wewe nakuambia uogope. Nenda usome aya ya 11 mpaka 14 Suratun Nisa juu ya Allah alivyozungumza kwenye mirathi. Sijui kama tunapona. Na wataalamu wako hapa, watu wa sheria. Mtu hawezi kusema bwana mtu kafa, wacha niende sasa kwa shekhe anielekeze. Ndio wanaonekana wale wazee wa ukoo. Hajui chochote ndewe wala sikio. Sasa huku ni kutangaza vita. Sasa hii ni faradha ya Allah tabaraka wa taala, na Allah katika mirathi ya kuacha ameonyesha kwamba hawa wanapata fungu hili, hawa wanapata fungu hili. Ulama wanasema katika maajabu ya sheria za Allah kuna zinazotaka istimbati kubwa, ingawa ilmu ya mirathi ni ngumu, lakini Allah kwa uwazi kaonyesha namna ya ugavi wake. Kuna wanusu, kuna wa theluthi mbili, kuna wa theluthi, kuna wa robo, wote na sababu zake. Kuna wa 1/8 kaweka, na watakaobaki dalili. Watu wote wamejizima data katika suala hili la sheria ya mirathi. Wallahi wamejizima data kabisa. Ni Muislamu wamebaki kufurahikiwa hizi aya, yusikumullahu fi auladikum, alhamdulillah tunawapata mahufadh, wanazipiga mtu naona anatikisa kichwa. Umezifuata hizi aya? Zimekuwa ni za kusomwa tu zitufurahishe masikio. Allah amesema watilka hududullah, hiyo ni mipaka, ni bikoni za Allah. Waman yataadda hududallah, na atakaye chupa mipaka ya Allah, Allah amesemaje? Yudkhilhu naran khalidan fiha, atamuingiza motoni milele, wala huwa adhabu muhin, na atapata adhabu ya kudhalilisha. Na swala zako na funga zako na haji zako, Muislamu ujue, ukiacha mirathi ukaigawa kienyeji, Kisukuma, Kihaya, sijui Kindengereko, Kikurya, umeimwacha shekhe yuko hapa mwanasheria, utaki kumleta, ujue wewe una nakama mbele ya Allah. Kwa hiyo Allah anasema katika kitu cha kwanza anachokipenda kwa mja wake ni kile anachojikurubisha kwacho katika faradha. Mirathi ni faradha, swala ni faradha, ingia mzima mzima.
Wewe ni wa Allah, na huwa nawaambia Waislamu na ninyi nawaambia hivi, unaposema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, hivi ni msemo tu au ni maneno ya Allah tabaraka wa taala haya? Wewe mwenyewe unasema sisi sote ni wa Allah na sisi sote kwa Allah tutarejea. Sasa kama unajua unarejea kwa Allah, unafanyaje ujanja kwenye maisha mafupi mafupi? Na kesi zilizotamalaki katika mahakama za watu wa dunia ni mirathi. Watu hawakubali mirathi aigawe Allah tabaraka wa taala. Sasa faradha Allah anaipenda sana kwa mja. Ukitaka kuruba, kujikurubisha kwa Allah, ujikurubishe kwa Allah na faradha. Lakini kingine akasema hatoacha mja wangu kujikurubisha kwangu kwa sunna, kwa matendo ya Mtume Muhammad, dogo na kubwa, bila kudharau. Allah anasemaje? Mpaka huyu mja ninampenda. Sasa sikia katika nusura zake, anasema nikishampenda mja huyu, la haula la Allah tujalie kuwa minal mutaqarribin, Allahumma amin. Nikishampenda kuntu sami'ahu, mimi nakuwa masikio yake, nakuwa masikizi yake, alladhi yasma'u bihi. Kwani usipate nusura kama Allah anakuwa ni masikio yako? Usikilizi isipokuwa anayotaka Allah. Na ndio nilikuwa nasoma kisa, muda haututoshi, cha sababu ya sahaba mtukufu aliyetikisa arshi ya Allah kwa kifo chake, Saad ibn Muadh radhiyallahu anhu, ni pale aliposlimu baada ya kusomewa maneno na Mus'ab ibn Umair chini ya ndugu yake Zurara. Alisema, sikiliza maneno haya, ukitaka utaamini, usipotaka yaache. Sababu ndio balozi wa kwanza Mus'ab katika mji wa Madina. Akimpata huyu sahaba wa kwanza Zurara akasikiliza, akawa na hamu na ndugu yake ayasikilize. Na huyu alikuwa ni nani? Alikuwa ni Sayyid Aus, ni mkubwa wa Maaus. Nani? Saad ibn Muadh. Saad ibn Muadh aliposikiliza yale maneno ya Allah yakamuingia, yakamchoma, akawa Muislamu. Alikwenda nyumbani kwao, anatangaza maneno yafuatayo kwenye familia na ukoo anaouongoza wa Aus. Sema, maneno ya wanaume wenu na wanawake wenu na wahenga wenu kwangu tangu leo ni haramun, isipokuwa nisikie qala taala. Tangu leo. Wewe uliwahi kuyasema hayo kwako? Unajua hekima utasemaje bwana? Watu watakutenga. Unaogopa kutenga watu wanaovunja sheria ya Allah. Sio magomvi, lazima tujuane bwana. Sasa ueleweki, khurafati zote upo, bidhaa zote unafanya, mpaka na khurafati za kienyeji, na watu wana maneno yao ya Kiarabu. Millatul biladi fahuwa shara. Maneno gani haya? Mila za miji na yenyewe ni sheria. Subhanallah, unaogopa watu kutenga. Huyu aliambia haramu na alayya kalamukum, maneno yenu yote ya wazee walisema, wahenga walisema, yote haramu. Nachotaka ni Allah anasema. Na wanasema haikuingia jioni katika ukoo wake, wote walishakubali la ilaha illa Allah. Amesimama hivyo Saad ibn Muadh mpaka anakufa, ya'tazu arshu rahmani bimautihi, arshi ya Allah inatikisa kwa mauti, inatikisika kwa mauti ya Saad ibn Muadh. Alikuwa kaingia kwenye dini moja kwa moja, hana mzana dini, na Allah anamuona ukweli wake. Kwa hiyo Waislamu, katika moja ya takarubu inayokujenga wewe uwe, Allah anakuwa ni masikio yako, lakini anakuwa ni macho yako. Hutaki kuona haramu, Allah anakusaidia pale ulipokuwa umekuwa, sunna ni zako, faradha ni zako, wewe ni kutekeleza tu, huulizi. Angalia Siddiq Abu Bakar radhiyallahu anhu, yeye kafanya maajabu ambayo hata hiki kisa kikirudiwa huenda ukaingiwa na mashaka, cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka mpaka Qudus, na kutoka Qudus kwenda mbinguni, na kutoka mbinguni kurudi Qudus, na akatoka Qudus mpaka Makka kabla ya alfajiri. Na huyu mtu kaanza safari kwenye usiku katikati. Na ndio unaona hata baadhi ya mufasiri wengine husema mtume alienda biruhihi, kwa ndoto tu, kiwiliwili na ni roho yake. Lakini ukweli kwa aya ilivyokuja ni subhana alladhi asra bi'abdihi. Hii bi'abdihi ni biruhihi wa jasadihi. Alimpeleka safari ya mbali ila almasjid alharam, kutoka min almasjid alharam ila almasjid alaqsa, kwa kiwiliwili chake, safari ambayo ni kama Dar es Salaam na Kigoma kwa ndege. Lakini ndege leo si masaa matatu, mpaka na Bukoba ni masaa matatu. Mtume kenda bana, kaona yote aliyoyaona, linuriyahu Aonyeshe vilivyozunguka katika neema za Allah tabaraka wa taala na utukufu wake, akaviona, akafanya mambo aliyofanya, akasalisha mitume, akaenda mbinguni, akapewa swala, akarudi tena hapa ardhini pale pale Kudus, akaanza safari, akarudi Makka kabla ya alfajiri. Sikia Abubakari akiambiwa, bwana, leo rafiki yako kawa kama mwehu, huyo ni Abu Jahali. Anatuambia sisi safari ya kutoka Makka kwenda Kudus, ndio Sham, kwa misafara yetu ni mwezi huu na kurudi ni mwezi mwingine. Leo anatuambia tulikuwa naye kwenye Alkaaba jioni hapa, tulikuwa naye mpaka saa 3, eti amekwenda, inaingia kweli. Sikia Abubakar, sadaqa Rasulullah, wala tasikia Mtume kasema ukweli. Sema sadaqa Rasulullah. Wewe unadhani huyu ni mtu wa kawaida? Kwa hiyo huyu mtu kwa nini masikio yake asisikie kama Allah anavyotaka, macho yake asione kama Allah anavyotaka aone? Lakini nikimaliza kabisa, Mtume Muhammad sallallahu katika hadithi al-Qudsi, Allah mwenyewe anasema ninakuwa mimi mkono wake ambao anaonyoosha kushika. Huwezi kupunja wewe kwa sababu unamuogopa Mola wako. Wailul lil mutaffifin. Huwezi kushika asiyekuwa mke wako. Wako watu mushikashika wake za watu wakasikiliza joto lao. Mbona una joto? Wewe mke wa mtu unamtakisha nini? Mambo. Mbona unamtakisha nini? Mtume anasema sallama, vijana wenzangu mna tabia hiyo, kukinga wa utosi wako ukakitwa msumari kama wa inchi 6 kabisa, ukaingia kwenye ukoo ule ubongo, maumivu yake ni bora kuliko yule ambaye ana tabia kushikashika mikono ya wake za watu na mabanati za watu, na ukamminyaminya. Mbona una joto? Wewe ni mpima joto. Waislamu msicheke, hivi vitu tunaviishi. Sasa uwezi huo mkono ukiunyoosha unamshika anayehusika. Mzani wako unapima inavyotakiwa. Unakuwa, Allah anasema nakuwa mkono wake allati yubtishu biha, lakini warijlahu allati yamshi biha, ninakuwa mimi ni mguu wake ambaye anatembea kwao. Wewe angalia wanadamu tunavyotembea na miguu yetu kwa gharama kwenda mahala ambapo hatuchoki. Mimi katika udhoefu wangu wa mambo ya dawa, hapa kuna watu mna hasira, lakini punguzeni hasira, namaliza. Shamalizi. Lakini miguu yako ulikuwa umeipeleka mahala si penyewe. Huwezi kwenda kwenye mihadhara, huwezi kwenda kwenye durusi. Ni mpira uko wapi? Ni siasa ziko wapi? Ni wapi wapi wapi? Unapeleka miguu. Allah amekukataa. Lakini wewe ukiona unaenda kwenye sehemu Allah anazoridhia, wewe umeshapata nusura. Allah ni mguu wako ambao unatembea kwa wewe. Na kueleza haya tunayakutana sana sisi katika dawa. Mtu anapiga piga mkono, fanya subira. Naam, haya lazima tuambizane Waislamu. Sasa haya ni maneno ya Allah tabaraka wa taala. Mtume wa Mungu siku nyingine analeta surprise kwa masahaba. Sijui kama tungeweza sisi. Sheikh ajitolee hapa afanye kuiairisha salatul isha, aipeleke kama saa 4. Subhanallah, watu watapata madhambi. Sheikh huyu atatukanwa, huyo atasema maneno huyo, tena na mwanga huu. Lakini zama za Mtume, jamani, mkisikia maswahaba tunasema ridwanullahi alayhim, wale si watu wa kawaida. Mtume siku moja amewapa surprise, atoki msikitini, maana alikuwa akifungua pazia lake sasa msikitini. Watu wako msikitini wamekaa. Mtume wa Allah tabaraka wa taala anataka apime wanafunzi wamewiva. Hakutokezea kwa muda waliozoea kusali alisha. Masahaba waliondoka, walibaki. Si wengine mtakimu hapa. Tukimu, tukimu, tukimu. Watu wanakimu, imamu yuko pale anatawadha. Wengine wasiokuwa na adabu katika dini hii. Imamu anaonekana kabisa anatawadha, amechelewa, tukimu. Wallahi masahaba wamemsubiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni kwenye giza. Maana zama zile saizi unajua na wanafiki wanaweza kupungua kwa sababu ya mwanga. Mtume sasa amesema swala ngumu kwa wanafiki ni swala ngapi? Alisha wasub. Kwa sababu gani? Kulikuwa kuna giza, mtu anasema sitaonekana. Wenye imani wanakuja kusali. Mtume hakutokea, watu wanaangukiana kwa usingizi usingizi. Alipoacha katikati ya usiku akatokezea, ikakinywa swala akasalisha. Alafu akasema lau nisingeonea umma wangu uzito. Mtume anapenda, ana rahma, ni raufu rahim. Huu ndio muda safi wa isha.
Yani kadiri muda unavyokwenda, isha ndio inakuwa na thamani kubwa mbele ya Allah. Fanya wewe shekhe wa hapa watu watakavyokutia maneno, tunaelewa na jamani, lakini sisi hatuendi huko, namalizia. Kwa hiyo msikasirike, maana ninajua hapa watu wengine wajisalisha sunna, wengine wewe fanya subira tu, mimi namaliza sasa hivi. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anakuwa ni mguu wako ambao unatembea kwa. Lakini sikiliza nikimaliza, Allah amechukua dhamana kubwa kwa yule mtu aliyejikurubisha kwake kwa fardha, kwa nawafil. Nasema wala in saalani, huyu mja akinyanyua mikono yake kuniomba, akiwa kwenye sijida lake refu ananiomba, la utiyannahu. Allah ameapa kabisa, ni viapo hivi, la utiyannahu, lamul qasam, na hapo kuna nuni thaqila, nitampa, nitampa. Ukitaka nusura jikurubishe kwa Allah, jenga kiherehere na Allah. Allah sema nitampa, lakini aishi hapo. Wala in istaadhani, akinitaka kinga, ya Rabbi nikinge, nikinge. Allah sema la uidhannahu, wallahi namkinga. Kwa ndugu zangu katika imani, kwa wale tulioanza pamoja na wale mliokuja baadaye, tulikuwa tunaongelea sababu za nusura. Ukitaka nusura, ingia kwenye dini hii. Hiki ni chombo kilichokuwa kimekamilika, hakina mashaka. Na tukichelea tukakosa nusura ya yale tunayoyataka duniani, lakini tukayakosa, alafu na akhira tukakosa nusura. Allah tukinge na hilo. Tuchukue sababu hizi tuweze kupata nusura ya maisha mafupi ya dunia, lakini akhira ni moja kwa moja. Leo nakupa kanuni uende nayo. Dunia ilivyokuwa dhaifu, kitu gani kizuri duniani ambacho hakina upande wa pili wa ovyo? Nakupa mfano. Nyama ni tamu, sio tamu? Na lakini nyama inanuka, inuki? Sema. Samaki mtamu, sio mtamu? Inanuka, inuki? Ndio dunia nakupa udhaifu wake. Maziwa mpaka mnayaita maji yamekatika, maziwa yanakatika ni kamba, lakini ukichelewa yananuka. Nadanganya? Lakini nakupa jingine ambalo silisemi kwa jina lake, linalopendwa na kila mmoja katika sisi tulivyoumbika, na liko peponi, lakini hilo litakuwa bora zaidi. Kuna kitu kitamu kama faragha huko mtu na mke wake? Nauliza. Lakini habari ile ikiisha, unaenda kufanya nini? Kuoga. Habari inanuka ile. Sasa dunia ina nini? Dunia ina nini? Tumkubali Mola wetu atupe nusura katika dunia hii na akhira. Ametuandalia kweli, inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa kawaiba. Hamna kuzeeka, hamna sote, na wewe na uzuri wako haunuki wewe. Kama si maji hayo yaliyoko hapo, si ndio natustiri, tuko hapa kwa ajili ya maji. Maji yakose hapa, utatoka wewe? Si ndio Allah anasema qul araaitum in asbaha ma'ukum ghaura, mnaamka ziwa limekauka na mito yote imekauka. Ukienda uwani hamna maji, asubuhi unatoka ndani wewe. Tumche Mola tabaraka wa taala aende kutupa vitu alivyosema, ma la ainu ra'at wala udhunu sami'at wala khataru rajul qalbi. Ndugu zangu katika imani, mimi ni mnyonge wa Allah tabaraka wa taala. Nilipokuudhini nisamehe, lakini nililenga kupatia tupate nusura ya Allah tabaraka wa taala. Nilipopatia ni nusura ya Allah tabaraka wa taala. Allah tuongoze katika hidaya, tuwe ni Waislamu wa kweli, tuwe ni wasikivu, tuwe wale ambao Allah amesema fabashir ibadi, wape habari njema waja. Ni kina nani hao? Alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.